Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami hapa kwenye KTN News na ndani ya jukwaa la KTN ambao tunaendelea na mazungumzo leo tukiwa tunalizamia swala la ubunifu na uvumbuzi, tukijaribu kuangalia masuala ya kisheria yanayozunguka masuala ya ubunifu na uvumbuzi, na vilevile tukiangalia nafasi ya taasisi na elimu ya juu katika kuweza kuboresha na hata kuhimiza tu uvumbuzi na ubunifu kutokana kwa wanafunzi wanaokwenda katika taasisi hizo za elimu ya juu. Studioni namhusisha Daktari Wilfred Gikaru ambaye ni mkuu wa kitengo cha masomo ya teknolojia, mawasiliano na uhandisi katika chuo kikuu cha Zetech, na vilevile namhusisha Paul Kiminza ambaye ni wakili anayeshughulika katika masuala ya haki miliki hususan katika masuala ya uvumbuzi na vilevile ubunifu. Wakili, nilikuwa nataka kufahamu tunaweza kuwa kwenye hatari gani iwapo tutakuwa na uvumbuzi mwingi tu ambao upo na utakuwa unabadilisha maisha ya watu wa kawaida, lakini labda haujaweza kugharamiwa aidha kifedha katika kutumika kikamilifu, au umegharamiwa na labda umesababisha masuala ya ukosefu wa ajira na tunataka kuondoa ukosefu huo wa ajira.
Naam, asante. Katika karne hii ambayo tuko, tumepata kwamba kumekuwa na uvumbuzi mwingi hususan katika sekta ya teknolojia, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi kuna uvumbuzi mpya unaitwa AI, Artificial Intelligence, ambao sasa umechukua kazi zingine ambazo watu walikuwa wanafanya katika maofisi. Mpata masekretari wengine hawarudi. Vile vile katika muda huu tulikuwa na COVID, ulipata kwamba maajiri walikuja wakapata kwamba naweza fanya kitu hiki kutumia software, sihitaji mtu fulani, huyu aende nyumbani, mimi nitafanya kutumia tarakilishi nikiwa ofisini kwangu. Na kazi nyingi zikaishia pale, kwa sababu unapata wale ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo hawajajua vile kufanya kazi hiyo bila kuwa ofisini, lazima wawe pale. Na unapata siku hizi mtu yuko nyumbani kwake lakini ako ofisini, ako kazini lakini ako nyumbani, na hajaondoka, anakunywa chai akiwa kwake, lakini yale mambo ambayo amefanya ni mengi. Ni kwa sababu ya kubaini mbinu mpya za utendakazi. Shida ni kwamba Kenya, sekta kubwa ya ekonomi yetu bado 60% bado ni watu ambao wanafanya kazi za mikono, na kazi hizo haziwezi kukupeleka katika hali ambayo utapata unaweza fanya kazi ukiwa nyumbani. Haiwezekani. Na utapata kwamba kazi hizo katika economy ambayo inakuja sana sana, tukiangalia uvumbuzi huu wa kutumia magari ya stima ambayo pengine serikali imeanza kuleta, mechanic ambaye amezoea kuunda gari za petroli na hajajua kubuni mbinu mpya za kutengeneza hizi mpya za stima, kazi imeisha.
Naam, asante. Daktari, kuna swala ambalo ameligusia wakili kuhusiana na ujuzi wa kiufundi ambazo ni technical skills. Tunaona kuna ujuzi mwingi ambao unatumika kwenye mataifa ambayo bado yanaendelea tukilinganisha na yale mataifa ambayo tayari yameendelea, lakini ni kozi zipi ambazo huenda zikawa tunufaisha zaidi kama mataifa ambayo bado yanaendelea katika masuala ya ujuzi wa kiufundi, na ni muhimu kutiliwa mkazo zaidi katika kuhakikisha kwa ukosefu wa ajira haupo katika soko la ajira?
Yeah, asante. Kwa sasa kama vile wakili amesema, bado tuko mbali na most of the skills zile watu wanasomea bado ni ya kufanya kazi na mkono. Na hiyo sio kusema ati hiyo kazi haitakuwa ya maana baadaye, kwa sababu vile inatakikana tufanye kama ile example amesema ya mechanics wale wako huku nje, vile inatakikana ni what we call reskilling, ili hizo gari wamezoea kutengeneza zenye ziko manual and mechanical, wawe na skill ya kutengeneza hizi magari zenye zinakuja, ili kwa sababu zitakuwa zikitumia stima. Zingine kuna nini innovation zingine, uvumbuzi unakuja, ziwe zikitumia sio stima peke yake, lakini renewable energy. Kwa hivyo zile courses that watu wanatakikana kufanya sasa mostly ni waende kwa renewable energy skills. For example, kitu kama solar, vitu kama kutumia windmills, kutumia ile energy zile ziko renewable, badala ya kutegemea kutumia mafuta. Sasa lazima wawe na skills za kutengeneza hizi vitu Kutumia innovations zenye hazihutani na oil ama ile kitu ina affect the environment. Kwa hivyo zile courses zenye watu wanaweza soma sana, tunaweza soma, amesema juu ya AI. Sasa artificial intelligence imekuja kurahisisha mambo, na hii AI ikikuja sio kusema ati hii technology imekuja kuumiza, hapana. Kuna mambo mingi sana AI haiwezi fanya kwa sasa, lakini kama reasoning, the reasoning that has na AI kama niongeze hapo, AI inapewa skills na binadamu, vile binadamu anataka ifanye ndivyo itafanya.
Ndivyo itafanya.
Kwa hivyo kuna skills zingine binadamu wako nazo like common sense that AI cannot be able to have. Kwa hivyo still hata AI ikikuja kuna vitu zingi sana itakuwa imeharibu, kama vile amesema kuna watu wamepoteza makazi. Siku hizi kuna kitu inaitwa Chat GPT, inakuja, mwanafunzi akipewa kazi anaenda anapiga tu buttons kwa kompyuta anapata solution na hawezi kufikiria. Kwa hivyo inategemea vile tutatumia hizi teknolojia zenye zimekuja.
Uvumbuzi.
Zingine ni za kuumiza, zingine za kutengeneza. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe tunajua hii tutatumia namna gani, itatufaidi namna gani, na hii itaharibu namna gani.
Naam, asante. Changamoto ni zipi Paul, kuhusiana na kutofikia viwango vinavyohitajika vya kuwa na uvumbuzi na vile ubunifu wa 100% Kwa sababu tunajua wapo vijana wabunifu wanaofanya uvumbuzi tofauti tofauti kila wakati, lakini hazifiki katika vile viwango vinavyohitajika, iwapo ni kuviuza katika masoko na kupata pato ambalo linatarajiwa, ama vile vile pia kutumika tu kwa ile njia ambayo wamelenga ifanyike.
Kama naweza kuitoa kama mfano katika bara la Afrika, Waafrika bado hatujakuja kujua kwamba ukimwona ng'ombe wa maziwa akitembea pale barabarani ana mwenyewe, si wa bure. Kwa hivyo uende kumkamua tu upate maziwa yale. Lakini tukija katika mambo ya uvumbuzi, sana sana kuhusu copyright, kuhusu patent, kuhusu trademark, Wakenya hawana heshima hata kidogo na mambo kama hayo. Ndio maana sana sana wanamuziki, mtu ataenda atunge muziki, ameshinda kwa studio, ameenda hapo akalipa pesa nyingi kwa producer na mambo kama hayo, milioni za pesa, atoe wimbo. Lakini wimbo huo keshowe kila mtu Nairobi ako nayo na hakuna mwenye amenunua kutoka kwake. Waona? Kwa hivyo janga kubwa katika Afrika ni kwa sababu hakuna heshima ya haki miliki, yani intellectual property. It's very rare upate mtu ambaye Kenya amenunua muziki ama amenunua movie ama hata amenunua kile kitu ambacho pengine mwenye uvumbuzi huo mwanzilishi vile alivyotaka. Utapata mtu alienda akanunua zile bandia ambazo tunaziita kwa kimombo pirated, kwa sababu Wakenya hawapendi hata kidogo kukulipa bei ya mwanzilishi. Ukiangalia bara Europa na Marekani, mambo kama haya wameichukulia maanani sana, kwa sababu huko ni hatia kubwa sana. Ukipatikana kwamba umechukua uvumbuzi wa mwenzako bila idhini yake, bila kumlipa kile ambacho tunaita katika sheria tunakiita royalties, ukose kumlipa royalties zake, uko ndani. Lakini Kenya wapi? Kenya shida ni kwamba enforcement hakuna. It's very weak because tunazungumza hapa, tukitoka hapa katika studio tuende pale na kamera tufike pale Luthuli Avenue, utapata simu mbalimbali zote zote zaitwa Samsung, lakini hakuna Samsung hapo. Samsung ni yule mmoja tu tunamjua kutoka South Korea, lakini zote zaitwa Samsung. Ukiwasha ndio itakwambia ni Samsung na inajulikana ni bandia, lakini inauzwa bado. Na askari polisi utawaona wakipita pale tu, lakini hakuna mmoja ataulizia na hii bandia umetoa wapi? Hakuna, kwa sababu heshima ya haki miliki bado haijaingia katika akili za Wakenya na hususan Afrika yote, bara la Afrika yote. Hakuna nchi ambayo, ndio maana hata nilikuwa nampa mfano rafiki yangu pale, ukiangalia mbona hii Nollywood ya Nigeria, wale wana act, mtu ana act, unapata ako na movie 300 kipindi kifupi, miaka 10 ametunga movie 300 kwa sababu anajua hapa na act leo, kesho kila mtu ako nayo. Kwa sababu hiyo ndio changamoto ya Afrika, heshima ya Haki miliki hamna. Serikali pia katika enforcement, kufuatilia sheria ili upate duka zote ambazo zinauza bidhaa zina hiyo heshima ya kwamba kitu hiki kama ni bandia hakiuzwi. Ukienda pale Marekani kuna ile wanaitwa Customs and Border Patrol offices. Ukiingia Marekani, bidhaa zote ambazo zinaingia pale na stakabadhi zinaangaliwa ile trademark ya mwenyewe, ile ambayo ni halali, alafu inaangaliwa na hii kama ni halali. Kama si halali wanarudisha.
Wanarudisha.
Yeah. Kenya hakuna.
Nafikiri tuna hatua kubwa za kupiga kufika viwango hivyo, kwa sababu watu wanajua iwapo sio halali ni ghushi, basi itakuwa ni bei nafuu. Daktari, vituo ambavyo umevitaja vya ubunifu ama innovative hubs vina umuhimu gani katika kuwepo kwenye taasisi za elimu ya juu na vinawezaje kusaidia katika kuwepo na uvumbuzi aina ainati mwingi tu katika vituo hivi kwa wanafunzi ambao wanajifunza?
Hizi vituo ni muhimu sana, tunaziita innovation hub kwa sababu other than innovation hub hata tunakuanga na laboratories yenye unajua innovation hub ni wakati mwanafunzi ako na idea yenye ameona hii idea yangu inaweza kuwa innovation, lakini kabla mwanafunzi hajaenda kwa hiyo innovation hub, lazima awe in the general laboratory kwenye ameanza ile wote wanafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo wakipewa chances in the computer laboratories or whichever laboratories that are in the workshop that they are having, that huko ndio wanaweza gundua ati hii kitu yenye nimesoma naweza tumia hii, naweza changanya na hii na hii ili niwe na kitu ya uvumbuzi. Alafu kutoka hapo ndio sasa wanakuja kwa walimu. Wanaenda sasa the innovation hub, ili hiyo idea kama vile tulikuwa tunasema asianze kitu yenye ikienda nje haitakuwa ya maana. Kwa hivyo lazima wapewe hiyo nafasi wao wenyewe wameanza kitu, kwa sababu wamesoma hii course, wamesoma hii course, alafu wanaunganisha hizo courses, wanaona ile kitu wanaweza anza. Hata walimu wenyewe kama Zetech University tuko na ideas zenye tunaanza idea, alafu unaona ukiangalia wanafunzi vile wanafanya, unaweza jua huu talent yake ni hii, hii talent yake hii, hii talent yake ni hii. Ukiunganisha hizo talents tofauti, unaweza sasa unakuja na innovation. Kwa hivyo sio lazima mtu awe ati innovation iwe imechukuliwa na mtu mmoja.
Na mtu mmoja.
Ni wanafunzi wengi, anaweza kuwa mmoja ni entrepreneur, mwingine ni programmer, mwingine ni network designer, mwingine ni artificial intelligence, lakini unakuja ukiwaleta pamoja with the now different ideas, ndio innovation sasa inaanza. Hata bali na hivyo tuna encourage wanafunzi wawe wanafanya kazi in groups. Sio lazima uwe unachagua mwanafunzi, unachagua huyu, unachagua huyu. Hapana, unaambia sasa nyinyi endeni mtengeneze groups. Alafu tuko na clubs, different clubs zenye ziko according to different specializations. Sio lazima iwe technical. Wengine tuna clubs ile, for example music, tuna club for example football, kuna club for example hockey, tuna club for rugby. Mnakuwa mnasikia tuko na trophies zingi sana za hizo extra curriculum. Kwa hivyo shule kuu lazima zinachanganya hizi talents tofauti tofauti ili wanafunzi kwa sababu hata innovation, mtu akitoka na innovation, for example innovation ya computing, hiyo innovation peke yake ya computing alone haiwezi enda mbali. Na ndio maana tulikuwa tunasema pia lazima ukimpatia technical skills unampatia entrepreneurship skills, ili akifanya hii innovation yake akienda huku nje atajua vile anaweza jitegemea, vile ataendesha biashara yake.
Asante. Unaweza kuchangia hilo, na vile vile pia kunayo hamasa ya kutosha ya kuhusiana na sheria ya haki miliki, kwa sababu kama ulivyotaja watu wengi wanakuwa na mbinu za uvumbuzi tofauti tofauti na ubunifu, aidha wanakosa kuzisajili kwa wakati unaofaa na kisha wanaanza kwenda mahakamani kupigana na watu ambao walifanya hivyo mbele yao, ama watu wanatumia bidhaa ghushi aidha kwa kujua ama kwa kutojua, lakini unahisi hamasa imefanywa ya kutosha kuhusiana na sheria ya haki miliki?
Ningependa kwanza nichangie swali ambalo lilikuwa limepita, alafu nitajibu hilo. Kwa sababu tukiangazia mambo ya haki miliki Kenya, ukifuata nchi ambazo ziko mbele katika mambo ya ubunifu na mambo ya uvumbuzi wa mambo mbalimbali, utapata pengine vyakula mpya, upate teknolojia, upate mambo mbalimbali yale. Sio eti kwamba nchi hizo zina pesa zaidi ama watu wao ni wengi, la.
Ni kwa sababu heshima yao ya sheria kuhusu mambo ya uvumbuzi iko juu. Ndio maana ukiona Waisraeli ni watu milioni 8 peke yake, lakini ekonomi yao na yale mambo yametoka pale ni nyingi zaidi. Utakuja upate teknolojia nyingi ambazo dunia tunatumia sasa hivi zimetoka pale, watu milioni 8 peke yake, kwa sababu wametia maanani haja ya kuwa na wavumbuzi. Na ukiangalia katika hata vyuo vikuu vyao, utakuja upate Kenya kwa mfano tuna researchers 233 per million in Kenya. That is alone, hiyo ni namba ambayo iko chini kidogo, lakini katika Afrika iko juu. Ukiangalia South Africa wako 500 hivi, uangalie kule Israel wako almost 5,000 per million. Ili uelewe utofauti ya wale wako mbele na sisi ambapo mahali sisi tuko. Ukiangalia Marekani pia wako katika nambari per million wako kwa maelfu. Ndio maana unapata huko kuna uvumbuzi mpya almost kila mwaka, kuna kitu mpya wametunga, wametengeneza, wameuza, kwa sababu wametia maanani mambo kama hayo. Sasa katika swali hii, sheria haina kasoro, sheria ipo. Shida ya Kenya sio kwamba sheria haiko, iko. Ni kama vile vile utekelezaji ndio.
Utekelezaji.
Tukitoka hapa nje tuende barabarani, kuna sheria ya barabara ndio, kila mtu anaijua, lakini ni wangapi wanafuata? Kwa sababu shida ya Kenya, janga kubwa la Kenya, ufisadi namba moja. Ufisadi kabisa, kwa sababu ukienda pale hata wakati mwingine ulikuwa unapata kwamba kitambo mtu alisajilisha ndio, uvumbuzi ni wake, na serikali akona cheti cha serikali hata kwa ofisini akasema cheti hiki kinabainisha kwamba ndio uvumbuzi huu ni wangu, lakini nani anaheshimu?
Hakuna.
Shida ndio hiyo, kwa sababu sio ati sheria hakuna, iko.
Lakini kuheshimu sheria ndio tatizo.
Kuheshimu ndio sheria ndio shida.
Naam, kwa kumalizia daktari, vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu vimetengeneza mazingira yanayohitajika katika kuweka nafasi nzuri ya ubunifu na hata uvumbuzi.
Inategemea na shule tofauti tofauti. Kuna shule zenye zinafunza ile yenye iko kwa curriculum, ile iko approved by the commission. Lakini kuna shule zingine zenye beyond that curriculum yenye imetengenezwa, wanatengeneza ile tunaita all round students. Kama kwetu Zetech ndio tunasema all round students, not only the curriculum that is prescribed na Commission of University Education. Kuna zile zingine unamuongeza huyu mwanafunzi, kwa sababu ukifunza sana kwa darasa mwanafunzi hawezi shika vitu vyote kulingana vile iko kwa syllabus. Lazima unafunza alafu unaongeza ile itafanya huyu mwanafunzi ile amesoma awe aendelee kuitumia. Lakini kuna kitu kingine nataka kuongeza. Hii mambo tunaongea ya vile watu hawatii sheria kwa barabara ama kwa innovations. Ni muhimu sana hata serikali iangalie ione kwamba curriculum ya sheria, vile watu wanatakikana kutii sheria, ianze kwa primary school au ianze pale chini kabisa. Ukienda nchi zenye zimekomaa kama United States, ukitaka kuwa na cheti, visa, not visa so ile uweze kuishi huku, lazima kitu ya kwanza ni usome sheria yao, usome culture zao na ukubaliane that utakuwa ukifuatilia hiyo. Hapa ni watu wachache sana wanajua sheria. Mtu amesoma amefika hata cheo fulani, lakini hajui sheria. Na ni vizuri sana watoto, unajua mtoto akiwa mchanga unaweza muelekeza vizuri kuliko mtu mwenye yako amefaulu huku juu, amepata kazi, vitu kama hizo. Na vile watu sasa, unajua watu husoma na kuona. Ukiona kila mtu anavuja sheria, wewe utakuwa hata unavuja sheria, kwa sababu hata labda hujui amevuja sheria. Lakini watoto wakifunzwa wakiwa wachanga, kabla wafike huku juu, lazima watakuwa wakijua hii ni mzuri, hii ni mbaya, na watakuwa wamekuwa trained namna hiyo.
Nafikiri ndio wakili alikuwa anazungumzia kuhusiana na watu kutoheshimu sheria, na nafikiri pia hakuna hamasa na pia elimu ya kutosha kuhusiana na sheria mbalimbali, hususan ya masuala kama haya ya haki miliki, mtu anapokuwa na uvumbuzi na pia vile vile ubunifu anafaa kufuata sheria zipi ama kufuata mikakati ipi kuhakikisha hatakuwa kwenye hatari ya kuibiwa ubunifu wake, Naam.
Ndio hiyo. Hata kuiba alafu ashikwe.
Wakili, kauli yako ya mwisho ni gani tukimalizia?
Ningependa kuhimiza serikali Na hata Wakenya wote kwamba ukipata urahisi wa kupata pesa ama stakabadhi ambazo zinahitajika ili mtu aweze kubuni mbinu mpya za kufanya chochote, ni zinakuja sana sana kwa zile nchi ambazo zinatii sheria, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni investor ambaye anataka kwenda kupeleka pesa zake mahali ambapo anajua nikibuni kitu kipya kesho kila mtu ako nayo River Road.
Nitakuwa nacho.
Unaona? Ukiangalia kwa nini Marekani, ukienda pale ukiwa na idea yoyote, urahisi wa kupata pesa ni haraka sana, kwa sababu hapo sheria inafuatwa. Vile vile Uingereza na kwingine. Kenya tukianza kutii sheria vizuri, upate kwamba mtu akienda pale sajili kitu hiki ni changu na serikali imenipatia cheti ya kwamba kitu hiki ni changu, kesho sikipati River Road. Utapata economy ya Kenya imeendelea sana, lakini kwa sasa haiwezi endelea kwa sababu unaenda pale umeunda kitu na mabilioni za pesa, kesho unapata River Road inauzwa.
Imeendelea. Kila mtu anacho. Naam, asante.
Sasa itawezekanaje hivyo?
Asante mtazamaji, nilikuwa namhusisha Daktari Wilfred Gikaru ambaye ni mkuu wa kitengo cha masomo ya teknolojia, mawasiliano na uhandisi katika chuo kikuu cha Zetech. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Na vile vile nilikuwa nimemhusisha wakili Paul Kiminza ambaye ni wakili anayeshughulikia masuala ya haki miliki, hususan masuala ya ubunifu na uvumbuzi. Asante sana kwa mchango wako na kwa kuja. Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo nikiwa nimejaribu kutathmini masuala katika ubunifu na uvumbuzi. Muda wangu utakuwa unakomea hapo kwa leo. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasio, mwenzangu Zubeda Kome atakuwa anakuja ndani ya muda usio mrefu kukujuza baadhi ya taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari katika taarifa za KTN leo. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.